Karibu Tabora, karibu Toronto.
Utunzaji na uhifadhi wa mazingira unatajwa kuwa ni jambo pekee linaloweza kumfanya mwanadamu kufurahia maisha na mazingira yanayomzunguka, lakini ukataji miti hovyo na uchomaji wa mkaa ni kilio kikubwa kwa misitu na viumbe vingine. Adhabu na faini zinazotolewa kwa wale wanaoharibu mazingira, wakiwemo wachomaji na wachuuzi wa mkaa kwa kutumia baiskeli manispaa ya Tabora, zinatajwa kuwa ni kero kubwa, kama anavyoeleza Mzee Zaoro Saidi.
Mwakasaka, hili mimi nakutafuta sana na Mungu kanijalia leo nimekuona. Dugudugu yangu yote iishe. Kwa nini wenye maroli wanapita kila siku hapa wanakwenda Mwanza, mkaa wenyewe ndio wanauchoma? Mbona unatoka hapa hapa Tabora? Kwa nini wenye baskeli tunanyanyasika, unapakaliwa pilipili mzee Mwakasaka kulufindo? Je, utaona sawa hivyo? Eh? Bwana, haifai kabisa. Nendeni mkakae mkutanoni, sisi watu wa chini tupate nafuu. Wewe Mwakasaka umepigiwa kula na wachoma mkaa wote Tanzania hii. Kwani kuna nani dereva wa ndege hapa? Sisi wenye injini kiuno watupe vyeti tubebe mkaa, kwa sababu ukifika mjini wewe huyo lakimba na kubitahe wakikukamata na mkaa, astaghfirullah, hawapeleki serikalini, wanagawana na wake zao. Mkae kikao, tutakwisha kufa.
Jambo hili linaibuka katikati ya mkutano wa hadhara ambapo mbunge wa jimbo la Tabora mjini Emmanuel Mwakasaka analipokea na kuahidi kulifanyia kazi.
Lakini mzee wangu Zaoro, madiwani walipitisha kwenye baraza, unalipa kama sikosei 12,500, sio? Ni kweli hiyo wamekubuhu kabisa. Kwa zile baiskeli kuna mahali wanazipeleka, lakini kwa kuwa Mheshimiwa DC yuko hapa na yamekuwa ni malalamiko rasmi, na nina imani hili litakuisha.
Katika moja ya mikutano yake kwa wananchi, mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Ismail Nawanda anafafanua kuwa hakuna aliye juu ya sheria na kuwataka wananchi kufuata utaratibu uliowekwa na mamlaka ya eneo husika.
Leo hii mnaweza kuzungumza la mkaa mkapiga makofi, kesho mkikosa maji itakuwa kazi kubwa sana, na maji yanatoka kwenye miti huko huko, si tunajua jamani. Kwa hiyo jambo kubwa, tunataka maisha yenu yaboreke, lakini sasa tutengeneze utaratibu mzuri wa kupata leseni. Ukiwa na leseni ya kufanya biashara yako hakuna shida, na hilo tutafuatilia. Kwa hiyo mtendaji wa kata na afisa tarafa muandike hayo majina, muangalie jinsi gani wanapata leseni, tuwape leseni, na kama kule TFS tuwapeleke, tupate zao, wapate leseni, wavune mkaa kihalali.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.